Wakati ambapo mamilioni ya watu wanakaa ndani wakati huu wa janga la virusi vya corona, watafiti wa kisayansi wanasema asilimia 32 ya watu wana uwezekano wa kufariki haraka zaidi kutokana na upweke kuliko wale ambao wanajichanganya zaidi na jamii katika maisha kila siku. Abdushakur Aboud anatusomea ripoti hiyo.
Hatua zilizochukuliwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuanzia Machi 26 mwaka huu wa 2020 za kuwawekea masharti watu kutotoka majumbani mwao isipokuwa kwa sababu maalum kama vile kwenda kununua chakula, msaada wa afya na kujaza mafuta kwenye gari, na sio mikusanyiko ambayo kawaida ni katika juhudi za kupunguza kusambaa maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia hatua hii imeleta madhara kwenye afya ya akili. Kuwazuia watu kwa kipindi cha siku 21, baadhi ya watu wanaona ni muda mfupi, lakini kujitenga na jamii kunaweza kupelekea ongezeko la viwango vya msongo wa mawazo, kuchanganyikiwa, kupata wasiwasi, hasira na upweke, kulingana na mtaalamu wa saikolojia Khanyi Kumalo ambaye anatoa ushauri nasaha kuhusu HIV huko Soweto nchini Afrika Kusini. Anasema watu wanachoshwa na hali hii.
Well, I think most people are just frustrated with the fact that they
Nafikiri watu wengi wamechoshwa na hali hii. Ukitizama uhalisia kwamba wanatakiwa kukaa majumbani mwao na wanatakiwa wasitoke nje, lakini wakati hatua hii ilipotangazwa, nadhani baadhi yao hawakuipenda kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kutosha, kwa sababu tunatakiwa kuchukua tahadhari na tunatakiwa kujilinda wenyewe.
Mtaalamu wa saikolojia Valie Wright anasema hutakiwi kupuuzi ratiba ya kila siku ambayo inasaidia kuleta utulivu na kukupa hisia za kuwa katika mazingira ya hali ya kawaida ambapo wengi wanahisi wanakosa hilo.
Prepare yourself mentally.
Kujiandaa mwenyewe kisaikolojia, unahitaji ufanye vitu kama vile kujishughulisha na ratiba yako ya siku.
You need to be doing things like engaging in self-care. It's really important to keep to go to bed at the same time every night and wake up in the morning, like if this was a regular work day.
Ni muhimu sana kuendelea na ratiba ile ulionayo. Kwa mfano, kwenda kulala muda ule ule uliokuwa umejipangia na kuamka asubuhi muda ule ule ambao umeamka wakati unapokwenda kazini.
Don't treat this like a snow day. Still shower, get dressed, eat meals at the same time.
Naye mwanasaikolojia Irina Meliketenya anaongeza kwamba kisaikolojia watu waathiriwa na mizozo au majanga kwa njia tofauti.
Люди, как, допустим, интроверты.
Itakuwa vigumu kwa watu wasiopenda kuzungumza sana au kuwa katika mikusanyiko ya watu ambao tayari wana mfadhaiko wa aina moja au nyingine na kupata wasiwasi. Wanajihisi kwamba wametengwa kwa sababu hawaonani na watu ambao wanawategemea. Lakini kwa bahati nzuri tuna njia nyingi siku hizi za teknolojia.
Madaktari na wanasaikolojia wanasisitiza umuhimu wa kuheshimu vyanzo vya uhakika, kusoma na kuzungumza na wataalamu wa afya. Maarifa na uhalisi ndio mbinu kubwa katika mapambano ya kutokuwa na uhakika pamoja na wasiwasi, wanasema wataalamu.
Wakati wa huo, Maisha na Afya imezungumza na Neema Tembele, mmoja wa watoa ushauri nasaha, hususan katika wakati huu ambapo mamilioni ya watu wanakaa ndani bila kutoka nje. Nini ambacho wanatakiwa kufanya ili kujiepusha na upweke majumbani mwao?
Tuangalie nini tunaweza tukafanya, tuangalie nini ni hatari ya sasa hivi ambayo sisi tunaweza tukaifanyia kazi ili kupunguza uzito wa hili jambo, na tuangalie nini ni kitu ambacho tunaogopa lakini hakiko katika uwezo wetu wa kutatua, ili tusifikirie hilo, tuweke nguvu zetu katika kutatua kitu ambacho tunaweza. Tuipe muda, akili yetu muda wa kuweza kupumzika, kufikiria mawazo ambayo yatafanya upate msongo wa mawazo. Wewe kila saa unafikiria ni hatari, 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 unakuwa unashindwa kuishi. Chukua huu muda, jifunze kitu kingine, soma kitabu, jitambue mwenyewe, jifunze kula vizuri, fanya mazoezi. Tuchukue huu muda wakati maisha, dunia ya nje, makelele ya dunia ya nje yote yamepungua, kuweza kujitambua sisi wenyewe, tupate amani na sisi, tuishi na amani na wenzetu. Inabidi tuwe waangalifu sana na muda gani tunaupa vyombo vya habari au information. Tunachukua vipi information? Unaweza ukachukua information kutoka kila sehemu, ndio hivyo hivyo itaku overwhelm. Inabidi uelewe nini kinaendelea. Ni muhimu sana kujifunza jinsi gani unaweza ukajikinga wewe na jinsi gani unaweza ukasaidia jamii nzima ili to flatten the curve.
Kwa hiyo chagua muda, ipe siku yako, pangilia siku yako muda vizuri. Sema nitatumia saa muda fulani katika siku hii ya leo kujifunza kutoka vyombo ambavyo vinatoa ushauri ambavyo unatakiwa tusikilize, labda WHO, World Health Organization au CDC, watakupa ushauri wa nini inabidi kufanya ili au nini kinaendelea, ili ujue nini kinaendelea au wewe ufanye nini ili uweze kujikinga wewe na mwenzako. Lakini ukikaa unasikiliza siku nzima itakufrustrate, itazidi kukutia hofu kwa sababu hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo katika kusubiri nini kinaendelea, tuweze kuchukua hii information katika hali ambayo haitatuathiri akili, lakini itatufanya tuweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea, tujifunze jinsi ya kujilinda sisi wenyewe na tuweze kupanga maisha yetu vizuri.